Hello, habari, mimi naitwa Joshua Joel na hii ni linkuptz. Leo tuko na huyu hapa Wiz Khalifa, kipenzi cha wengi. Majina yake halisi ni Cameron Jibril Thomas. Alizaliwa Septemba 8 mwaka 1987. Ni mtoto wa wazazi waliokuwa wakilitumikia jeshi huko North Dakota. Album yake ya kwanza imetoka mwaka 2006 na ilikwenda kwa jina la Show and Prove. Bila kusahau kwamba mwaka 2007 alikuwa signed na Warner Bros Record. First minor hit ya Wiz Khalifa ilikwenda kwa jina la Say Yeah, na hiyo ilikuwa released mwaka 2008. Lakini pia high school alikwenda Taylor Allderdice High School inayopatikana huko huko North Dakota. Amewahi kufunga ndoa na Amber Rose mwaka 2013 na wakadivorce mwaka 2016 wakiwa wamebahatika kupata mtoto mmoja, na amewahi kuwa chini ya record labels kama vile Taylor Gang, Aslam, Atlantic, Warner Bros, lakini pia Roster. Bila kusahau kwamba Wiz Khalifa ni memba wa T-God Mafia. Mwaka 2009 independently alirelease Deal or Done, na hiyo ni baada ya kuwa amepart na Warner Bros. Wote tunakubaliana kwamba Black and Yellow ndo his first major hit song, na ni kwa kuwa ilifanikiwa na kusimama namba 1 kwenye chart za Billboard Hot 100, na ikamzawadia Grammy 2. So tunaona kabisa ni bomba moja la track ambayo ilikwenda na ikafanikiwa, numbers ni kibao kwenye platform za kustream na hilo halipingiki. Kama haujui, first album ya Wiz Khalifa iliyo pick chart za Billboard 200 ilikwenda kwa jina la ONIFC. Ilikuwa ni fourth studio album kwa Wiz Khalifa na ilikuwa na track kama We Dem Boys. Mwaka 2015 ali release single ya See You Again, na ika top chart za Billboard Hot 100 for 12 non-consecutive weeks. Ilikuwa ni ngoma ambayo nakumbuka alifanya kama dispute kwa Paul Walker, yule jamaa alofariki wa Fast and Furious. Najua wengi mtakuwa mnamfahamu, especially mashabiki wa movies za Fast and Furious. He is a successful actor kwa sababu kupitia show yake ya Mark and Devin Go to High School alofanya na Snoop Dogg, ali earn fan base kubwa sana kwenye career yake ya uigizaji. Taylor Gang ni ya kwake binafsi ambayo alianzisha mwaka 2008. Hiyo inakwenda kwa jina la Taylor Gang Entertainment na ilitoa wasanii kama Juicy J, Ty Dolla Sign, Bana na wengine kibao. Na Wiz Khalifa anajulikana sana for his abundant usage of cannabis. Neno Wiz limetoholewa kutoka kwenye neno wisdom ambalo ni jina lake apart from Cameron. Na Khalifa, it's an Arabic word yenye maana successor, ni jina ambalo babu yake alikuwa akipenda sana kumuita. Wiz Khalifa aliwahi kukamatwa El Paso, Texas for the possession of marijuana. Akapost huku aki hashtag free trap Wiz kupitia Twitter yake na alikuwa released few hours later. Lakini pia another fun fact ni kumbuko kuwa mwaka 2016 Wiz Khalifa na Snoop Dogg walikuwa featured kwenye cooking show ambayo weed ilikuwa the main ingredient. Hiyo ilikuwa ni time yangu kwenye linkuptz. Mimi naitwa Joshua Joel. Usisahau kusubscribe.